Mtazamaji, Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi afisi ya kumfanyia kampeni kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Hii imebainika leo baada ya kikao rasmi cha kwanza kati ya serikali na Raila katika makao ya waziri mwandamizi na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, kilichotangaza uidhinisho rasmi wa Odinga kama mwaniaji wa wadhifa wa wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Ni kikao rasmi cha kwanza kati ya serikali kupitia waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na kinara wa Azimio Raila Odinga katika juhudi za Kenya kusaka wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Pande hizo mbili zilikubaliana kufanya kazi kwa pamoja kupitia afisi moja ambayo itaongoza kampeni hiyo ambayo itazinduliwa rasmi na Rais Ruto hivi karibuni.
The campaigns are led by the state with highly experienced and knowledgeable officers. The State Department for Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidates' strategy team.
We are in this as Kenya and not as partisan political parties. I appreciate the offer of support.
Upande wa Odinga tayari umezindua kikosi chake ambacho kinawahusisha mabalozi wenye ujuzi wa hali ya juu ambao kwa sasa watakita kambi katika afisi ya Mudavadi katika jengo la Railways.
I was myself pleasantly surprised that Kenya government said they would support me. I was expecting them to say no. I don't know the reason why they said yes. That is their own decision, it's not mine.
We said yes because Raila is competent. Yes. And we are looking at Kenya's national interests and Africa's national interests.
Mabalozi hao ni Elkana Odembo, Mahabub Maalim, Antonio Kara, aliyekuwa naibu gavana wa Nyeri Daktari Caroline Karugu na Profesa Makau Mutua. Uidhinisho wa Odinga na serikali ni mwanzo wa safari ya miezi 8 ya kujipigia debe kabla ya kura ya wadhifa wa mwenyekiti wa tume hiyo mwezi Februari mwakani. Apollo Kamau, TV47, Nairobi.